Alianza mwandishi wa Kiingereza David Goldblatt kusema, wanaamini mkombozi amekuja. Wengine wakasema wananchi hawana meya, nyumba, shule, maji, usafiri wala ajira, lakini hawajali kwa kuwa wanaye Diego Armando Maradona. Hayakuwa maneno ya kampeni wala harambee za kisiasa. Ni maneno yaliyobeba hisia za mashabiki 75,000 waliokwenda kwenye uwanja wa Mtakatifu Paulo, Stadio San Paolo, uliopo Campania jijini Naples kushuhudia Diego Maradona akitambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu ya Napoli kutoka FC Barcelona. Waliamini Maradona ni suluhu ya matatizo yao yote. Hiyo ilikuwa ni Julai 5, 1984, miaka miwili kabla hajaenda kufanya maajabu na Argentina yake pale Azteca. Hapa nazungumzia fainali ya kombe la dunia ya 1986 nchini Mexico. Hekaya zake ni nyingi kwelikweli. Acha tusalie na Serie A. Ujio wa Maradona ulilenga kukomesha utawala wa majimbo ya kaskazini na katikati ya Italia kama Lombardia, Piedmont, Lazio, Toscana na Emilia Romagna kwenye soka la Italia. Baada ya majaribio kadhaa ya kutaka kupindua ufalme wa soka la Italia, Maradona alikuwa kiungo muhimu katika kulifanikisha hili, kwani msimu wa 1986-87 Napoli walitwaa taji lao la kwanza la Scudetto. Msimu wa 1989-90 akiwa na Bruno Giordano na Antonio Careca Magica wakatwaa tena Scudetto. Watu wa kusini walimpenda Maradona zaidi ya binti yake Dalma na Giannini walivyompenda. Alikuwa ni zaidi ya masihi kwao. Kama wasemavyo Waswahili, furaha ya maskini haidumu. Baada ya kudumu kwa misimu 7, 1991 Maradona aliondoka Napoli na kuelekea Sevilla nchini Hispania. Kutokana na kufanya mambo makubwa ndani ya uwanja, umaarufu mkubwa ulimfuata. Bahati mbaya, maovu yake yakaanza kuanikwa. Bado Diego alikuwa na usela wa Kiamerika Kusini, jambo lilofanya akakumbwa na kashfa ya matumizi ya madawa ya kulevya yaliyopelekewa kufungiwa kucheza mpira kwa miezi 15. Isivyo bahati, kutoka kwake kukaiacha Napoli katika wakati mgumu. Aliondoka nyakati ambazo Silvio Berlusconi alianza kumwaga pesa pale Milan na kuhakikisha uwepo wa nyota kama Ruud Gullit, Frank Rijkaard na Marco van Basten waliounda utatu wa Kiholanzi ulioleta mapinduzi makubwa katika timu hii ya mji mkuu. Pale Inter Milan wakajibu mapigo kwa utatu wa Kijerumani. Jurgen Klinsmann, Lothar Matthäus na Andreas Brehme waliwapa uhai Nerazzurri. Juventus ilikuwa na Roberto Baggio na kumpandisha Alessandro Del Piero. Parma walikuwa na Hernan Crespo na Fiorentina waliwakaribisha Rui Costa na Gabriel Batistuta Batigo. Roma walikuwa na Sinisa Mihailovic. Guess what? Majimbo ya kati na kaskazini yakaendelea kutawala soka kama kawaida, huku vilabu vya kusini kama Napoli wanaotokea Campania, Cagliari wa Sardinia na Palermo wa Sicily wakibaki kama wasindikizaji. Napoli ndio timu bora kutokea ukanda wa kusini. Licha ya utawala kutoka kwa vilabu vingine, lakini bado walifanikiwa kuchukua ubingwa msimu wa 2022-2023, na kutokana na kifo cha gwiji wao mwaka huo, uwanja wao ulibadilishwa jina kutoka San Paolo ukapewa jina la Diego Maradona. Msimu huu mpaka sasa wapo kileleni mwa msimamo. Swali ni je, wataiweza kazi iliyomshinda Diego Maradona? Aurelio De Laurentiis, rais wa Napoli, Edoardo De Laurentiis, makamu wake, na meya wa jiji la Naples Gaetano Manfredi, kwa pamoja wataweza kukomesha utawala wa kaskazini kwenye soka la Italia? Antonio Conte kabeba dhamana kubwa kwenye hili. Alipeleka kombe Piedmont Turin, akapeleka kombe Lombardia Milan, na sasa Campania inamdai. Ni swala la muda, tusubiri tuone. Swala sio Napoli kutoa Scudetto. Hoja ni ukanda wa kusini kupambana na utawala wa mkono wa chuma wa kati na kaskazini. Ni kazi ngumu, lakini lazima ifanywe na Napoli. Hakuna wa kusimama kwenye hili zaidi yake. Ni ngumu kwa Cagliari, ni ngumu kwa Palermo, Benevento, Crotone, Salernitana, Lecce na wengineo, lakini inawezekana kwa Napoli. Ukitizama msimamo wa Serie A kwa sasa, ukanda wa kusini unamiliki timu tatu tu: Cagliari Calcio, Unione Sportiva Lecce na Società Sportiva Calcio Napoli. Unagundua safari bado ni ndefu kwao. Kuna nini nyuma ya hili? Ukanda wa kusini ni kama umetengwa na mamlaka, hawana matajiri, hakuna watu wengi wenye ushawishi serikalini, hakuna Vatican kwao, hakuna Gucci, wala hawajawahi kuwa na kina Leonardo da Vinci. Sifa kubwa kwao ni uhuni na umaskini. Lakini tujikumbushe kidogo, ukanda huu umezika vitovu vya kina Fabio Cannavaro kutoka Campania, Marco Materazzi kutoka Apulia, Gennaro Gattuso kutoka Calabria na Antonio Conte kutoka Apulia. Hospitali za kusini zimeshuhudia pia uzao wa kina Gianfranco Zola kutoka Sardinia, Antonio Di Natale kutoka Campania, Salvatore Schillaci kutoka Sicily na Ciro Immobile kutoka Campania, ambao wote walikwenda kuwa mashujaa nje ya kusini. Umeliona tatizo? Mchezaji bora anayezaliwa kaskazini ni wa kaskazini. Mchezaji bora anayezaliwa kusini ni wa kaskazini pia. Mjadala umefungwa. Tumaini pekee la kusini ni Napoli. Ni wakati wa kina Romelu Lukaku kupambana kuitoa jezi namba 10 ya Maradona kabatini na kuivaa. Ni wakati kwa kina Matteo Politano, Frank Zambo Anguissa, Di Lorenzo, Alessandro Buongiorno na wengineo kupigana vita ya machozi, jasho na damu kuusimamisha ukanda wa kusini. Ni kazi ngumu, ila lazima ifanyike na hakuna mjadala wa kuifanya. Je, Conte atafanya kwa ndugu zake? Historia inaonyesha kuwa hawezi kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, lakini hata akiondoka Napoli bado ipo milele na deni ni la kwao. Je, Antonio Conte atafanikiwa kuwapeleka Neapolitans kwenye nchi ya ahadi? Wako kileleni mwa msimamo na taji la Scudetto lina maana kubwa kwao kuliko yale magenge ya uhalifu pale Campania. Wikendi hii moto utawaka dhidi ya watakatifu kutoka Roma. Ameshawakanyaga Juventus na Atalanta waliofuatana. Je, itakuwaje kwa Roma? Elora del Sud, time for the South. Waswahili wanasema ni muda wa kusini.